Ho Ho Hope News TV.
Chers téléspectateurs, très chers fans de votre émission Hope News, salut. En effet, l'artiste Héritier Kitete Mukichwa, mes salutations encore.
Yeah.
Tumesikia mahali popote kwenye mji wa Bukavu eti kwenye maandalizi ya casting yako, ni kweli?
Yeah, kikweli naandaa casting kubwa sana, umeelewa? Yaani itakuwa casting ambayo itakuwa tofauti, yani historia hapa kwetu mjini Bukavu.
Ila tunataka tujue tarehe gani, muda gani, wala siku gani na ni mahali gani ambayo ile casting itafanyika.
Itakuwa tarehe 12 na tarehe 13 Desemba. Na maeneo ambayo tutafanyia hiyo casting ni kwenye hotel kubwa Panorama Hotel. Itaanza saa 5 mpaka saa 11 unusu.
Msanii wetu, tumesikia umesema yote hapa mbele, umesema tarehe ya casting, umesema muda wa casting, umesema mahali ya casting, ila tunataka tujue kitu si ambao tuna warafiki ambao wanataka uhudhurie nao. Hiyo casting itavaa jina gani? Ila siyojua naye ahudhurie ni jina gani ambayo casting ya hiyo filamu hiyo itavaa?
Ya, kiukweli najua title ya movie imetoa mchezo game. Ya, hiyo tu. Ya.
Jina nzuri sana.
Yeah.
Tutakuwa pale na Hope Artistic Service, sisi zote tutakuwa pale, mambo yatakuwa mazuri sana.
Karibu sana.
Ila tuna maswali chache ambayo tutakuuliza. Je, uko tayari?
Hamna shida, niulize tu.
Asante. Ila swali la kwanza tunataka kujua ni changamoto gani ambayo uliyapitia kwenye siku hii kwenye maandalizi ya casting yako. Yaani unapoandaa hii casting yako ni changamoto gani ambayo unayapitia ndani?
Ya, unajua swali la kwanza. Ya, changamoto ni nyingi sana ambazo tunapitia. Na nilikuwa napitia changamoto kubwa kuhusu meneja, lakini hivi tayari na meneja. Na changamoto nyingine ambayo inabaki kuhusu wasanii ambao unajua msanii unampa chata kama actor principal, anaigiza movie ya kwanza, movie ya pili, movie ya tatu, anapotea. Hiyo ni changamoto kubwa. Miezi 3, miezi 4 msanii haonekani. Umeelewa? Hicho tu.
Na jambo la pili, una manaja wala hauna manaja kwenye maandalizi ya casting yako?
Na manager tayari anaitwa Brice, ndo sponsor wangu mimi na ndo director mkuu wa Hope News, ndo mtu ambaye amenisupport mimi.
Na swali la tatu ili tumalizia, tunataka kujua ni elimu gani wala ni maarifa gani ambayo ulitumikisha kwenye maandalizi ya casting yako?
Mimi nakuwa na tabia zangu nifanye kitu kiko tofauti na hapa kwetu mjini Bukavu. Yaani nifikirie mbali. Sawa? Labda kitu changu, ndoto yangu itimilike kuwa director mkuu wa kimataifa. Umeelewa? International.
Tunataka kujua ni budget gani ambayo unayo kwenye maandalizi ya casting yako.
Mambo ya budget, watu wanafikiria kama kuchukua hotel kubwa sana hapa kwetu mjini Bukavu ndio kufikiria kama tuna pesa nyingi sana. Hapana, hatuna pesa na hatuna budget, umeelewa? Lakini tunatumika kama partenariat, yani ma contact na watu wengine wengine wa nje ya nchi na ndani ya nchi. Yani tunatumika na maofisi kubwa kubwa, umeelewa? Ndio hivyo tu dadangu. Lakini tuna haja ya watu wengi wakuje tusaidiane tufanye kazi ambayo itakuwa kubwa. Hiyo tumetosha.
Tunashukuru sana msanii wetu, tunashukuru sana kwa kututembelea kwa siku ya leo, ni baraka tele kwetu.
Yeah, thank you.
Tunashukuru kwa kujibu maswali ya watazamaji, maana walikuwa wengi mbele yetu kutufuata kwa siku ya leo.
Asante sana.
Nous disons merci également à vous.
Thank you.
Et voilà notre très cher auditeur, auditrice de votre très chère émission Hope News. Vous disons merci, merci également à votre fidélité de nous avoir prêté votre oreille pour aujourd'hui. Nous n'étions pas seuls dans le studio, mais nous étions accompagnés par un groupe technique, notre très cher groupe de... Derrière nous, nous voyons notre designer, notre caméraman, Dino de Mtumzuri, Mtumzima, Baba Baron, Estienne, big up à vous.
Thank you.
Et ça, pour aller loin, nous présentons notre temps de remerciements à notre très chère maison d'aide, maison de soutenance, Hope Artistic Service. Et à la fin, nous disons notre très cher auditeur, auditrice de votre très chère maison, émission Hope News. Bye bye, à la prochaine.
Bye.
Ho Ho Hope News TV.